Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni wagonjwa tu ambao walikuwa wako pale walikuwa hawataki kuendelea kukaa. Kuna wagonjwa ambao walikuwa wamefika pale wanasema kwamba wao hawaumwi sana, kwa hiyo walikuwa wanataka waruhusiwe. Sasa kumbuke kama mfika pale ukiwa huko una suspected, lazima ukae kidogo hospitali uangaliwe. Sasa unajua tu walikuwa wanasema wanataka kurudi nyumbani, wanataka kuondoka, wataondoka. Kwa hiyo walikuwa wanatishia kwamba wataondoka. Kwa hiyo tunataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo labda hilo labda tuone upande wa wenzetu maskari waliokuwa hapo, wale ambao wanalinda hapo, kama kuna watu wametoroka na kama wametoroka ni wangapi na wamekwenda wapi. Lakini kama watakuwa watu wametoroka, kubwa la kitu ambacho tunalofanya ni kufuatilizia, kwa sababu wanajulikana walipokuwa wamechukuliwa. Kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa suspected tuseme mtaa A na ndio alipokuwepo, basi akiwa kama ameonekana hayupo hospitali ataenda kufuatiliwa yule mtaa A ili asiweze kwenda kueneza magonjwa kwa watu wengine.
Kwa sasa hali ikoje?
Ni wazima na hawana matatizo yoyote, kwa taratibu za kihospitali wataruhusiwa kuondoka, lakini kwa wale ambao bado wako chini ya uangalizi ni lazima watulie, wawe chini ya uangalizi, kwa sababu mtu mwingine anaweza akakaa akasema niko hospitali. Nasema tu wananchi watulie, wasio wanaamini sana mambo ambayo yanasikika huko, wasikilize serikali inawaambia nini, kwa sababu kama ni mgonjwa amefika pale, kazi yake ni kuangaliwa na kuonekana kwamba yuko salama, basi anaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini kama hayuko salama anakaa pale ili aweze kuhudumiwa kwa mujibu wa taratibu za kiafya, alafu baadaye ataruhusiwa. Kwa hiyo kuwa na vurugu na kufanya nini, kwa kweli sioni kama inasaidia, kwa sababu ufikirie kweli kama kweli mtu kweli amekuwa ana viashiria vya ugonjwa, alafu avurugu akimbie aende mtaani, hata huko mtaani watamkimbia, watasema hatukutaki, rudi kwa hospitali kwanza upone. Kwa hiyo wote pale ni kukaa na sisi lazima tukae tuongee nao, tuwaelimishe, waelewe kwamba kwa nini wanakaa pale. Kuletwa pale sio kwamba analetwa jela. Mtu mwingine anaweza kajiona ni mzima kabisa leo, lakini kesho hali ikabadilika. Akajiona ni mzima leo, kesho kutwa hali ikabadilika. Kwa hiyo hizo siku mbili anazokaa pale anaangalia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.